Baba, nimetambua wewe ni mwenye upendo, na kwa upendo mwingi ukamtoa mwanao, ili yule akuaminie asipotee bali awe na uzima. Baba, nimetambua wewe ni mwenye upendo, na kwa upendo mwingi ukamtoa mwanao, ili yule akuaminie asipotee bali awe na uzima.
Na mtazamaji wangu na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina ni Faith Joseph. Runinga ni Mlima Utukufu, kwa kimombo Mountain of Glory Ministries and Chapel Television. Mahali hapa niko na mgeni, mgeni ambaye ni mwimbaji, mgeni ambaye ni mcheza kinanda, mgeni ambaye anacheza hata gitaa na zaidi na zaidi. Ningependa nimkaribishe mgeni wetu ajitambulishe kwa majina. Mgeni wetu, karibu sana katika kipindi hiki.
Asante sana. Nashukuru Mungu.
Karibu sana.
Nami kwa majina ni Daniel Thiaka Mwololo, vile umesikia yale ambao amesema. Mimi ni mwimbaji pia ni mcheza tu kinanda, na bali na hayo yote nimeokoka. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu, nimeokoka na Mungu ameweza kunibariki na mke na watoto wawili.
Amen.
Namshukuru.
Amen.
Amen.
Amen. Na mtazamaji wangu, ningependa tujue zaidi kuhusu mtumishi wa Mungu Daniel Mwololo ambaye amejitambulisha kwa majina yake kamili, ambaye amesema anamtambua huyu Yesu, ako ndani ya Yesu kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa ujitambulishe, yani utuelezee kiundani, wewe ni nani, umetokea wapi, safari yako imekuwa vipi mpaka ukajipata ndani ya uimbaji?
Amen. Kama vile hapo umesikia nikisema kwamba nimeokoka na mimi ni mwimbaji. Hakika hii ni safari ya uimbaji, ni safari ambao ijaanza hivi karibuni, ni mambo ambao ilianza kitambo hata nikiwa shuleni. Na jinsi nilivyolelewa na wazazi wangu nikakuwa katika hizo njia za Ukristo, ndiposa hiyo kipawa cha uchezaji wa ngita na uimbaji ilikuwa ni ya kitambo, ilianzia huko, si kitu ambayo imeanza saa hii. Haleluya.
Amen.
So kama vile umeniambia kwamba nijitambulishe, kuna andiko ambalo ningependa nilisome kwanza. Inatoka katika kitabu cha Proverbs chapter 20, 22 verse 6. Inasema hivi: "Train a child in the way he should go, and when he is old he will not depart from it." Haleluya.
Amen.
Yani vile hata saa hii vile tunavyolea watoto wetu, zile njia ambazo tunawaonyesha, hata wakikuwa wakubwa hawatawahi kuiacha. So nashukuru sana wazazi wangu, pongezi sana popote mulipo, ni kwa kunilea katika njia ambazo zinastahili, ndiposa nikapatikana wakati kama huu.
Amen.
Kwa hivyo ni uimbaji nilianza kitambo nikiwa Sunday school, nikakuwa katika kwaya mahali panaitwa MBC Utu, huko ni Makueni East. Mahali pale nikalelewa pale katika njia za Ukristo, nikagrow, nikasomea mahali panaitwa Komboyo Primary School, na Mungu akanijalia nikaweza kuingia high school, Eyani Secondary School, na hapo ndipo nilifikisha masomo yangu.
Nilipotoka nilikuja mjini ili kutafuta hela kidogo, si unajua bila pesa na ukiwa umekomaa lazima utokezee kidogo.
Yeah.
So nikakuwa katika ile njia na nikakuwa nikipenda sana kukaa na waimbaji, nikakuwa tu nikipenda sana nikipenda, na hiyo kitu ikaweza kupata mizizi na ikaweza kugrow hata ndani yangu. Wa leo naimba mara mingi, na spend studio, na spend crusades, mambo ya Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Na mtazamaji wangu, Daniel Mwololo, umesema wewe ni mwimbaji.
Yes.
Naamini kufikia hicho kiwango lazima Mungu atakuwa amekuinua kiwango cha uko na nyimbo kadhaa. Unaweza kuwa uko na nyimbo ngapi kufikia wakati kama huu?
Ni swali mzuri. Sahii niseme nimejaliwa, niko na nyimbo zaidi ya 5 ziko pale YouTube, na ni nyimbo ambazo ziko na message na ni nyimbo zinabariki watu wa Mungu. Amen.
Amen. Hizi nyimbo zinaweza zikapatikana mtandaoni kweli?
Hizo nyimbo ziko katika YouTube. Ukienda pale YouTube, search hapo chini Daniel Mwololo, utanipata pale. Ukisha search hapo jina Daniel Mwololo, utapata nyimbo zikifuatana.
Amen.
So utaenda hapo chini usubscribe, you like and you share.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amen. Anaitwa Daniel Mwololo kwenye mitandao yake ya kijamii. Ukimtaka una subscribe, hata una share. Bwana Yesu asifiwe. Je, kwa safari yako ya uimbaji, kulingana na ushuhuda wako mtumishi wa Mungu, je, kuna mwimbaji ambaye umekuwa umemtazamia tangia uko mtoto mdogo, labda mpaka saa hizi wakati unaomba unaambia Mungu, natamani niwe kama mwimbaji fulani, natamani nikafike kama mtu fulani, natamani uimbaji wake. Je, kunaye kweli?
Ni swali mzuri. Kama vile hapo awali nilikuwa nimesema ya kwamba nikakaa katika waimbaji ambao nilikuwa nawapenda sana, napenda sana na zaidi nyimbo zao. By the way, Joseph Mwema is my role model.
Amen.
Mahali alipo amenilea katika uimbaji
Amen.
na akanionyesha njia za uimbaji hadi akanipeleka studio siku moja.
Wow.
Akienda kutoa nyimbo yake, nikakuwa mahali pale, na katika hiyo safari ya uimbaji pia uchezaji wa ngita pia Joseph Mwema amenifunza.
Wow.
Haleluya.
Wow.
Kwa hivyo ni safari ambao unajua kuna msemo inasema ya kwamba yani ukikaa na mtu utamfanana.
Utafuata tabia zake.
Kwa hivyo utafuata tabia zake.
Yeah.
Kwa hivyo nikakaa na Joseph Mwema na nikafuata tabia zake za uimbaji. Mi naimba nyimbo za gospel music. Ni nyimbo ambazo nazipenda sana.
Amen.
Ukifuata katika mtandao wangu utaona vile ambavyo zinafuatana mahali pale na jinsi tunacheza mahali pale tukifurahia. Ni kwa maana ni kitu iliumbika ndani ndio ikaweza kutoka.
Amen. Yeah.
Na jambo lolote unalolifanya, Mwema alinifunza kwamba katika kila jambo ambalo unaanza unamkabidhi Mungu. Na ukisha mkabidhi Mungu hautawahi fail, atakuongoza. Kwa hivyo imekuwa ni safari hadi mahali ambapo nimefika, na Mungu amekuwa mwema katika hiyo safari.
Amen.
Amen.
Na ningependa mtumishi wa Mungu, ili ufikie kuimba, kutoa mpaka kanda zako, lazima kuna ule msukumo, kando na kukaa na waimbaji mbalimbali wakakukuza kiungo jinsi ya kuimba. Unaweza kuwa kuna msukumo uliokuwa ndani yako ili ukaanza kuimba nyimbo ambazo zitasambaa kimataifa. Ni msukumo upi?
Hii mambo na uimbaji, kama vile hapo awali nimesema kwamba ni kitu inakuanga ndani yako, ndani ya mtu, na hiyo kitu ikishakuwa ndani ya mtu lazima kukue na msukumo ya nyimbo ambao kama ni studio, kuna wimbo ambao inakukujia ya kubariki watu, na inabidi uende uitoe hata katika studio ili uweze kutoa ile message iweze kubariki watu wengine. Lazima kukue na huo msukumo. Nyimbo yangu ya kwanza ilinisukuma sana, ni kwa maana ilikuwa ni njia ya ushuhuda kutoka my background.
Amen.
Na ni wimbo ambao ulinguza watu wengi. Ni wimbo ulikuwa na ushuhuda ya kwamba inasema Mungu wa miujiza. Niliimba na lugha ya mama. Mimi ni Mkamba. Niliimba hiyo wimbo ndio watu wengi waweze kupata yani hiyo message, na my parents waweze kupata hiyo message ikiwa clear. Ni kwa maana hiyo wimbo inasema Mungu wa miujiza. Kuna Mungu anatoa watu chini anawainua.
Amen.
Yaani kuna Mungu ambaye anabariki watu kutoka chini hadi wanakaa na wafalme. Na maandiko inasema ya kwamba yani Mungu atakuinua kutoka chini hadi ukae na wafalme.
Amen.
Amen. Na katika hiyo wimbo, unajua ni wimbo ambao tukiwa watoto nilikuwa naona kuna mambo kama huko Ukambani, kuna mambo ambao wakati huo wazazi wangu walikuwa chini kidogo kifedha, but they were struggling a lot ndio niweze kushiba na pia ndugu zangu waweze kushiba na wapate elimu na sister zangu.
Yeah.
Na katika hiyo hali nilikuwa tu mtoto mdogo, hiyo mambo ikaniingia, nikasema, nilikuwa nasema siku moja nitakuwa mwimbaji, nitakuwa mwimbaji, nitakuwa mwimbaji siku moja. Na siku ikakuja ikafika. So hiyo message niliichukua miaka iliyo nyuma zaidi na nikaiweka mahali pale, nikikumbuka ya kwamba we are a family of 10, na kuna wakati mama yangu alikuwa mgonjwa sana, na Mungu akamsaidia akaweza kupona, na ilikuwa Disemba, wakati watu wanasherehekea, unasikia mboma huko, unajua si tulikuwa watoto.
Yeah.
Sasa mambo ya watoto, unajua wanapenda mambo na kusherehekea sana.
Yeah.
Wakisikia kama kwa jirani kunanukia chapu, yani mtoto anakuwa moyo wake unatamani kuenda hapo. Lakini nikuambie, tulisherehekea hiyo December date 25th. Tulikula mfuko moja ya ngano na ile kale ka cube, Royco cube ilikuwa inatoka shilingi 2 na nyanya za 10, ikatengenezwa soup mzuri. Tulikuwa wengi kwetu, soup mzuri, na tukakula na tukasherehekea kama wale wengine, na tukasikia ndani yetu tumesherehekea. Ingawa mama yangu alikuwa mgonjwa, hatukuwa na ile furaha ambao inastahili. Kwa maana unaangalia mama yako amelala pale, yani ni hali ilikuwa na msukumo Ni hali haikuwa mzuri, lakini Mungu namshukuru sana, aliweza kumsaidia akapona hadi wa leo wako.
Amen. Amen.
Wazazi wangu wote wako wazima na washukuru sana.
Amen. Amen.
Amen.
Barikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na mtazamaji wangu, mwimbaji, umeweza kufanikiwa kufanya ushirikiano wowote kiwimbaji ama kolabo yoyote kweli?
Ni swali mzuri. Kwa sasa hivi sijafikia kufanya kolabo, na kama wakati utafika naweza fanya.
Amen.
Wakati ukifika naweza fanya, but kwa sahihi sijafanya kolabo na any.
Amen.
Yes.
Na tukizungumzia kuhusu ushirikiano ama hiyo kolabo, saizi ama kwa kipindi kifupi kijacho, Mungu akaweza kupa nafasi, tamanio lako unatamani ufanye ushirikiano, unaweza yani nani ungetamani ufanye ushirikiano na yeye?
Kuna huyu mwimbaji ambaye nimekutajia, he is my role model, Joseph Mwema. Naweza tamani sana tukafanya kolabo na yeye.
Amen.
Amen.
Yes.
Amen.
Mwema mahali ulipo, kolabo tunaingoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu,
Yes.
kunaye na mwimbaji Mwololo,
Yes.
kunaye ambaye yako pale nje ameokoka, anatamani kuimba, ajui achukue mwongozo upi. Je, unaweza ukamshauri vipi?
Ni swali mzuri. Uko pale nje umeokoka, uko na nyimbo ambazo Mungu amekujalia, uko nazo, unauliza ni wapi ambao unaweza pata mtu labda wa kukuunganisha na studio mzuri ambayo unaweza toa wimbo yako mzuri. Vile vile kama vile nilivyokuambia pale awali, ukiweza enda katika YouTube yangu pale, namba yangu iko mahali pale, iko hapo, unaweza nipigia na kuunganisha na studio ambazo ni studio mzuri, ambaye kuna producer mzuri ambaye anaitwa Charles King. Ni producer ambaye anaelewa mambo na muziki, mambo ukienda pale, kama kuna mahali ambapo unasikia kunaenda kidogo, unarekebishwa pale na unaweza kutoa wimbo yako kwa ile njia ambayo itabariki watu wengine.
Amen.
Amen.
Naam, kwa nyimbo ambazo umeimba, nimeona kuna upendo, nimeona kuna
Kuthaidha.
kudhaidha, nimeona kuna siama. Na ningependa tuzungumzie kwa kina wimbo huo wa Siama. Kwa lugha ya Kiswahili ni miujiza. Ni nini kilikusukuma ama ni muujiza gani huyo ambaye Mungu alikutendea mpaka ukakusukuma kuweza kuimba ule wimbo?
Huo wimbo wa kumbuka ya kwamba nilisema ya kwamba kuna Mungu ambaye anainua mtu aliye chini na kumweka katika level ingine.
Amen.
Na huyo Mungu ndiye hata wa leo na mwabudu. Ni kwa maana huo wimbo unazungumzia hali ambazo zilikuwa ni hali ngumu, lakini ikafikia wakati Mungu akaweza kutengeneza njia na mambo ikaanza kuwa mzuri. Yaani huo wimbo Nasema ya kwamba kwĩ Ngai wĩkaa syama. Kuna Mungu anaweza kukufanyia jambo. Na katika huo wimbo kuna mahali nimeimba nikasema ya kwamba Mungu unaweza kumuomba, unaweza kumuomba baiskeli, kitu kidogo, lakini akakujibu na gari.
Amen.
Unaweza muomba baiskeli akakubariki hata na motorbike. Yaani ni Mungu wa miujiza.
Amen.
Ni Mungu ambaye anainua watu. Kwa hivyo wimbo yangu inazungumzia ushuhuda ambaye kuna mahali Mungu ametutoa kama familia yetu, kuna mahali Mungu, kuna levels ambao Mungu ametutoa akatuweka ingine, glory to another glory. Hallelujah.
Amen. Amen.
Na huo wimbo unanibarikingi sana, pia unazidi kubariki watu wengi zaidi. Juu kuna wale ambao wanasikizanga, wananipigia simu, "Hii hali ilikuwa namna gani?"
Amen.
Unajua wimbo ni message.
Yeah.
Wanauliza, kuna mahali pia nimesema kwamba, yani, kuna watu ambao walikuwa wanaona hatuwezi kula githeri ambayo imechanganywa na maharagwe. Kumbuka nilikuambia kwamba tulikuwa tumepitia hali ilikuwa ni ngumu. Hata githeri, unajua mahindi tupu, my sister, mahindi tupu hainanga supu.
Haina.
Ni maji. Ni maji.
Nimekauka.
Ni maji. Kwa hivyo, kuna watu ambao, yani katika ile hali ngumu ambayo tulikuwa tunapitia, wanaona ni kwamba hatuwezi kula githeri ikiwa na maharagwe na ikuwe na mafuta ambao, yani, inakaa mzuri. Hiyo message iko tu kwa huo wimbo. So, watu wanasikizanga, wananipigia simu, wananiuliza, "Na kwani hii mambo ulipitia ni mambo ya aina?" Nakuambia ni hali ngumu. Usinione nikiwa mahali hapa, namshuhudia Mungu mahali amenitoa.
Amen.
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 Yes.
Naam, Daniel Mwololo.
Yes.
Ningependa mtazamaji wangu akaelewe ama akajue kama unahitaji, akikuhitaji kwa live performance, ama unahitajika, mtu anaweza akakupata katika mahudhurio ya macrusade, mtu ako na sherehe fulani katika mahekalu. Je, uko na hiyo nafasi ya live performance katika huduma yako?
Vile nilivyosema kwamba mi ni mchezaji kinanda, na mimi pia ni mwimbaji, mcheza vinanda, gita, keyboard, naweza nikacheza mzuri. Na ukiingia katika mtandao wangu utakuta kuna mambo ambayo tumeifanya live. Tunafanya crusades.
Amen.
Last year tumekuwa Ukambani.
Amen.
Watu waliweza kubarikiwa sana.
Amen.
Pia Nairobi tumekuwa na mega crusade, tumeifanya, watu wakaokoka na watu wakaweza kumjua Mungu na wengi wakajiunga katika Ukristo. Watu wengi, dada yangu, wako pale nje, lakini wanahitaji watu ambao wameokoka, watu wa kuwaelezea.
Amen.
Wengine hawajui Mungu, wengine wanasema hakuna Mungu.
Ni ukweli.
Ile ambapo Mungu yuko na Mungu anaishi. So kuna watu wako nje ambao wanahitaji, wakati kuna mikutano kama ya crusade, watu wanasikia sauti na wanakaribia, wanaokoka na wanamjua Mungu. So tunafanya mambo live, music live tunafanyanga. Tuko na kikosi yangu, kuna waimbaji ambao tunakuanga na wao.
Amen.
Na mambo inakuwa mzuri.
Amen.
Amen.
Na mtumishi, ningependa nikuulize swali. Katika huduma yako, ni changamoto zipi umepitia? Kwanza kabisa, je, umepitia hali ya kukataliwa labda na familia, labda na marafiki ambao ulikuwa nao wakati ule kabla ya kuanza uimbaji rasmi? Je, imekuwa vipi?
Ni swali mzuri ya kwamba unaona, katika my background, Nashukuru sana my parents ya kwamba wakati kwa zile njia ambazo walitulea ni njia ilikuwa inastahili. Wakati wanaona nikienda studio, wakati wanaona niko katika vikundi vya uimbaji, ni kwa maana nikiwa mtoto mdogo Sunday school nikagrow, nililelewa na Ukristo. Katika background yetu familia, mandugu zangu, wazazi, sijaona mtu ambaye amenikataa wakati niliingia katika music.
Amen.
Walinishikilia financially, walinishikilia sana. Na hii huduma kuna mkono wao, kuna maombi wananishikilia, familia yangu wananisupport sana kwa maombi. Ni kwa maana bila maombi, maombi ni mzuri.
Kila kitu.
Maombi inaweza kukufanya milango ikafunguka. Vile vile unajua ya kwamba kama financially ukienda studio lazima utahitajika pesa na mambo mingi itafanyika pale. Changamoto kwa uimbaji ziko, ni kwa maana ni ministry ambao inatumia pesa. Mara ingine unaweza itwa mkutano uende Ukambani na umeitwa kama mwimbaji lakini hujatumiwa transport. Sasa ni jukumu langu nitafute, niingie kwa mfuko, niende mahali pale. Ni kwa maana ni ministry ambao kama hujajitolea unaweza kwasa watu wengine na watumishi wa Mungu.
Ni kweli.
Sana sana waimbaji. Ni kwa maana unapoitwa wewe ni mwimbaji, unahitajika katika huo mkutano. Ukikosekana, kuna mioyo ya watu inakuwa chini sana. Kwa hivyo changamoto ya pesa, lazima ukue financially uko na kakitu kwa mfuko. Amen.
Amen, amen, amen. Mtazamaji wangu, na sijui kama kuna wakati unajihisi labda uko chini, kuna wakati mwingine unaona ni kama mambo ya hendi, majaribu kama hayo kweli huwa yanatokea?
Sorry.
Wakati mwingine, je, kuna majaribu ambayo yanakupiga wakati mwingine mpaka unahisi ni kama unadhoofika kiroho?
Ni swali mzuri. Ukiwa na Mungu na kama unamjua Mungu, hiyo ni hali. Kuna andiko nilisoma jana inasema ya kwamba hiyo kitabu inasema ya kwamba Mungu anasema na haya yote nimepitia na nikaweza kuwaelezea ili mujue duniani kuna dhiki, lakini kwa yule ambaye ataweza kushinda atahesabika. Kuna changamoto, kuna changamoto sana katika uimbaji, hapa si pale, changamoto sipo, lakini kama unamtumaini Mungu ni mambo ambao inakuwa na Mungu anakusaidia, unaepa.
Amen.
Kuna ile roho ambaye roho, Mungu ni roho na Mungu ndio huongoza watu. Hata wakati kuna changamoto, Mungu anakuzungumzia. Unaponena na Mungu anakuzungumzia na unapata kwamba umefuka na umepata mteremko mbele. Mungu anatumika mahali pale.
Amen. Amen.
Amen.
Naam, mtumishi wa Mungu Daniel, ningependa niulize swali kwa mtazamo wako, kwa miaka 5 ijayo ama 10, unajitazama Mungu akiwa amekuweka kiwango kipi?
Ni swali mzuri. Natumai ya kwamba katika njia ya muziki, huu ni mwaka wangu wa 4.
Huu sasa tuko.
Amen.
Na nikijaribu kutazama nyuma kwa hiyo miaka 4, ile mambo Mungu ameweza kunitendea na mahali Mungu ameweza kunitoa. Sasa nikiweka miaka 5 mbele, naona katika uimbaji wangu utakuwa umeenda level ingine.
Amen.
Na nitakuwa nikimshukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Na sijui kama kwa sasa kuna kitu kiko jikoni labda ambacho tunafaa tukitarajie.
Actually niko na wimbo. Kuna wimbo iko very soon nitakuwa studio. Kuna wimbo unasema kwamba naomba unifunze kusikiza sauti yako. Naomba unifunze kusikiza sauti yako, sauti ya Bwana. Hiyo ndio kichwa cha huo wimbo ambao uko jikoni. Very soon utakuwa katika mitandao, na ni wimbo ambao uko na message mahali pale, kusikiza sauti. Maana sauti ni nyingi, kuna sauti za watu, kuna sauti ya Mungu, kuna kelele. Na Mungu akishasema, akishaongea na usikize sauti yake, hizo sauti zingine inakuwa tu ni kelele.
Amen.
Kwa hivyo ni wimbo ambao unasema kwamba naomba unifunze kusikiza sauti yako Bwana. Very soon utakuwa katika mtandao.
Amen.
Yes.
Amen. Tunaingoja sana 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 sana.
Very soon.
Naam, mtumishi wa Mungu, katika hii safari yako ya uimbaji, kuna watu ambao ungependa uwatambue, walisimama na wewe, ambao hawajai kuachilia mpaka sasa, ambao bado unazidi kufanya kazi ya Mungu.
Amen. Hakika katika kila safari lazima kukuwe na watu ambao wamekushikilia, kukuwe na watu ambao wanakuombea kupitia maombi, kukuwe na watu ambao wanasimama na wewe kifinancially. Na hakika kuna watu ambao wamesimama nami katika hii ministry ya uimbaji. Kwanza nishukuru sana wazazi wangu kwa maombi yenu na kusimama nami hata kifedha. Pia ndugu zangu wameweza kusimama nao niwatambue.
Amen.
Na Mungu mahali walipo, Mungu azidi kuwainua na kuwaongoza katika mahali walipo. Na niko na mchungaji ambao amesimama nami. Niko na mchungaji ambaye ni wa huko Nairobi.
Amen.
Kwa kanisa langu, Pastor Jonathan Kilonzo.
Amen.
Ameweza kusimama na mimi pia katika maombi. Nimtambue mahali alipo, Mungu ambariki sana.
Amen.
Na huko nyumbani niko na kanisa langu mahali nashiriki. Niko na mchungaji mahali pale anaitwa Josephat Kadhei katika kanisa la IFC Kikamene. Mungu awabariki sana na mke wako, na Mungu awainue zaidi na zaidi na waweke katika kiwango kingine.
Amen.
Amen.
Naam, Daniel Mwololo,
Yes.
Unaweza ukampa nini ushauri Mkristo kwa ujumla tu? Labda kuna mtu ambaye anahisi maisha yake yako chini, anashindwa, je, ni kweli Mungu hufanya kazi? Anajiuliza, kwa hili jaribu nitaweza kweli kuwafikia ama kuyafikia malengo yangu kiroho? Anauliza, nitaweza aje kung'oka hapa nilipo, manake mambo ni magumu sana.
Ni swali mzuri, na kama safari, sister yangu, safari ya mbinguni iko na changamoto, na Kuna wimbo tukiwa Sunday school ilikuwa kwa kwaya, safari ya mbinguni iko na matatizo sana sana kwa Wakristo.
Amen.
Tusiposimama safari unaweza iachia katikati.
Ni ukweli.
Mnaweza anza safari mkiwa wengi, lakini wakati changamoto inapokuja kukuwe kuna wale ambao hawawezi stahimili katika hiyo hali. Lakini ujue ya kwamba hata changamoto ikikuwa mbele, kuna mambo mazuri ambayo Mungu huwa ameandalia watu wake.
Amen.
Ukishaokoka, maisha ya wokovu ni ngumu, inagharimu Mungu ndani yako. Ni kwa maana kuna wale wanaokoka lakini inakuwa njia zao wamesukuma njia mbili, ako pande hii na ako pande hii. Sasa ni ngumu sana Mungu kutumia watu wa aina hiyo. Mungu anahitaji, anataka wale watu ambao wamesimama na wokovu. Kama umeokoka, simama katika wokovu, mwite Mungu mahali unaona kuna ungumu, naye hawezi kukuaibisha kamwe. Mungu, unapomwita Mungu hawezi kukuaibisha, na ukimuita anaitika na anashuka.
Amen.
Amen.
Naam, mtumishi wa Mungu, ningependa nijue ama mtazamaji wangu ana hii azimio, ameokoka. Hapo ndani pia kuna watu hawajaokoka, maana hii dunia iko na kila mtu ndani. Kuna wale ambao wanasema kwamba hakuna Mungu, kwamba uimbaji wa kutumikia Mungu ni wa kuharibu wakati, ni uimbaji ambao una mang'ang'ano mengi compared to secular music kama nyimbo za dunia. Unaweza ukawajibu aje wale ambao wamekabidhi mioyo yao kwa shetani ama kumtumikia shetani kwa njia ya nyimbo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mali Mungu amenitoa kama mimi sasa binafsi, mali Mungu amenitoa na ile ushuhuda ambao nimekuwa nao, mahali Mungu amenitoa akaniweka katika hii kiwango, siwezi sema ya kwamba hakuna Mungu. Mungu yuko, na katika wale ambao wako nje ya wokovu wanasema ya kwamba Mungu hayuko. Nataka kuwaambia kwamba Mungu yuko.
Amen.
Kuna Mungu.
Amen.
Na kuna Mungu ambaye anajibu maombi ya watu wake.
Amen. Amen.
Waweze kukubali ya kwamba Mungu yuko. Hata wanaweza kukataa kuokoka, lakini ndani ya mioyo yao wa create Mungu ndani na kusema ya kwamba hakika Mungu yuko, kuliko kusema ya kwamba Mungu hakuna. Unajua ni jambo la kushangaza sana mwanadamu kusema hakuna Mungu.
Kwako ni la kushangaza, lakini Kunao wanasema Hawaamini.
sana. Kunao. Kunao wanasema, lakini mi naweza kuwashauri ya kwamba Mungu yuko.
Amen.
Ukienda katika Mwanzo pale, ukisoma ukiteremka, utaona jinsi Mungu mambo makubwa alifanya mahali pale, akaumba hii, akaumba. Sasa wakati unasema hakuna Mungu, sielewi. Mungu yuko.
Mungu yuko.
Mungu yuko.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Na tukimalizia, mtumishi wa Mungu Daniel, nyimbo zako unaweza tu ukatutajia kwa kina? Kuna hiyo Siama, kuna huo wimbo wa Siama, nimeona kuna Upendo, kuna mwingine gani?
Kuna Kudhaidha.
Kudhaidha.
Kuna nyimbo, kuna wimbo wa Kiswahili unasema Upendo.
Upendo.
Yaani jinsi Mungu alivyotupenda.
Amen.
Kuna Kudhaidha, kuabudu Mungu katika sifa. Kuna Siama. Na kuna wimbo ambao niliimbia wazazi wangu kwa kunilea.
Amen.
Actually ndio ilikuwa wimbo ya kwanza kuwashukuru wazazi wangu katika huo wimbo.
Amen.
Nasema salute my mom and dad kwa ku take care of me.
Yes.
Na ni wimbo ninapokaa nikisikiza, ni wimbo unanibariki sana.
Amen.
Kwa namba ambao naweza patikana nayo, namba ni 0718 270 181. Ukinipigia utanipata.
Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Tumeshukuru kujumuika nawe Mlima wa Utukufu. Karibu tena na tena.
Asante.
Tunatumai wakati mwingine tukipatana mahali hapa utakuwa na ushuhuda zaidi na mengi ambayo Mungu atakuwa ametenda.
Amen.
Mungu akufungulie milango zaidi, baraka tele.
Amen. Amen.
Kwa watazamaji wangu, hiyo ndio wakati ambao tulikuwa nao. Naam, kwa watazamaji wetu ambao mngependa kujumuika nasi kwa kila session yote ama ibada zetu mahali hapa, tunaitwa Mountain of Glory Ministries and Chapel. Tuko katika YouTube, ukitutaka katika Facebook, katika WhatsApp pia. Tunapatikana katika hizo social media handles zote. Ningependa kuwakaribisha sana. Tuna mahubiri mahali pale na mtumishi wa Mungu Jonathan Wambua Kilonzo. Zetu zipo kila Jumapili. Tunakuanga na Morning Glory, tunakuanga na ibada za Bible study na hata the main service ambayo natumai ukijiunga nasi utabarikiwa sana. Hivyo basi nakushukuru mtazamaji wangu, barikiwa sana. Mungu akutende makuu. Shalom, shalom.